Bwana Yesu asifiwe. Nipende kukukaribisha tena ndugu mtazamaji wa channel ya God's Final Warning. Ni wakati mwingine tena tunakwenda kuangalia tafakari ambayo itazidi kutuimarisha katika imani hii ya Kikristo. Ni siku nyingi ambazo hatukuwa na masomo hapa, lakini kwa neema ya Mungu leo Bwana ametusaidia kupata nafasi ya kutafakari pamoja. Tafakari hii ambayo tutakwenda kuiangalia leo itakuwa ni tafakari ya kina sana. Kwa hiyo mpendwa, ni kusii tu uzidi kuwa mvumilivu na tusafiri pamoja katika safari hii ambapo tutakwenda kuangalia neno la Mungu. Na kusii tu usipuuzie masomo ambayo yanatolewa hapa, yamkini kwa kupitia somo ambalo utalisikiliza litabadili maisha yako na kukusaidia katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Kumbuka mpendwa, tupo ukingoni sana mwa safari, tupo katika mwisho ambako tunakaribia kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini kumbuka maneno ya Yesu, alisema kwamba mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mwisho mpendwa, tutapitia taabu nyingi sana, tutapitia dhiki nyingi sana, tutapitia dhoruba nyingi sana. Ndiyo maana Yesu alisema hayo maneno. Hebu kabla hatujaanza somo letu tuone katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 22. Biblia inasema kwamba wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa hiyo mpendwa, ufalme wa mbinguni, wengi tunatamani kuingia mbinguni, na najua hata wewe mpendwa unatamani kuingia huko, lakini ukumbuke neno la Mungu linatuambia tutaingia kwa njia ya dhiki nyingi. Huku ukingoni tunakokwenda mpendwa, tunahitaji kuimarisha imani zetu, tunahitaji kuomba, tunahitaji kusoma neno la Mungu kwa bidii, tunahitaji kujiweka karibu sana na Mungu kwa sababu tutapitia dhoruba nyingi. Somo ambalo tutaenda kulitafakari leo ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 10, katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 36 ndipo ambapo somo litajengwa sana hapo. Katika kitabu hicho cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 36, Yesu alisema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Kwa hiyo somo letu litakuwa na jina ya kwamba adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Lakini tutakwenda kuangalia taarifa ambayo itaonyesha ya kwamba wachungaji wengi leo wanajali pesa, hawajali tena wokovu wa watu, wanajali tu pesa. Hebu tuombe kisha tuendelee na tafakari yetu. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu mwema, asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia kutafakari neno lako. Tunakusihi Baba yetu ukatufundishe, Roho wako mwema akaongoza akili zetu na fahamu zetu, tukaelewe neno hili ambalo umetoa nafasi tukatafakari. Msaidie mtazamaji na msikilizaji anaposikiliza neno hili, ili Baba sote kwa pamoja tukavutwe karibu na msalaba wa Kristo. Ni tumaini letu ya kwamba utakuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, kwani tunaomba kupitia jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Sasa tutazidi kuona kwamba Yesu aliposema adui za mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe, alikuwa anamaanisha nini? Kwa nini alisema haya maneno? Hebu twende moja kwa moja katika kitabu cha Mathayo sura ya 24. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Yesu alikuwa akitoa dalili za siku za mwisho, na kitabu hiki ukipata muda kipitie kwa kina sana, aya 1 mpaka aya ya mwisho ipitie kwa tafakari. Hapa ni dalili za siku za mwisho kabla ya ujio wake. Akitoa zile dalili sasa, katika fungu la 9 alisema kwamba wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Yesu aliwatahadharisha wanafunzi wake pale alipokuwa nao katika mlima wa Mizeituni, lakini pia na wanafunzi wake ambao wataamini baada ya kuondoka kwake. Kwa hiyo mpendwa, hata sisi tunaguswa katika hizi nyakati, wale ambao watamwamini Yesu baada ya wanafunzi na baada ya yeye mwenyewe kupaa mbinguni. Aliwaambia katika wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, ulimwengu utaenda katika kusalitiana, ndugu atamsaliti nduguye, mzazi atamsaliti mtoto wake, kaka atamsaliti mdogo wake, mama atamsaliti mwanaye. Kwa hiyo kutakuwa na kusalitiana, mke atamsaliti mume wake, kutakuwa na kusalitiana. Na nini ambacho kitaleta huo usaliti? Mathayo 10 mstari wa 34. Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Fungu la 37 anasema apendaye baba kuliko mimi au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Kumbe kile ambacho kitafanya watu kusalitiana ni neno la Mungu la ukweli. Mtu anapopokea ukweli ndani ya familia kutakuwa na mpasuko. Tumeshuhudia mara nyingi tukiona wazazi wakikataa watoto wao kisa wameamini imani ya kweli. Watoto wametukana wazazi wao kisa wazazi wameamua kusimamia ukweli. Watoto wameamua kutukana baba zao kisa baba tu ameamua kusimamia ukweli. Kwa hiyo hizo ni nyakati ambazo tunazidi tutaziona sana, na kimsingi hata sasa mambo mengi yanayoendelea yanaonyesha kabisa kuna kusalitiana kukubwa sana kutakakotokea ulimwenguni. Mathayo 10 mstari wa 30 na mstari ule wa Mathayo 10 mstari wa 20, tutaanza mstari wa 20, anasema fungu la 21 anasema, na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Kwa hiyo Biblia inazidi kutuonyesha ya kwamba ndugu atamsaliti ndugu yake ili auawe. Yaani kutakuwepo na ndugu kumsaliti ndugu yake, na anaweza akamshitaki ili wamuue. Kwa sababu gani? Ukweli ndiyo ambao utakwenda kututenganisha. Kwa kadiri ambavyo tunakaribia mwisho wa historia ya ulimwengu, kwa kadiri ambavyo tunakaribia kufunga mlango wa rehema, kutakuwepo na udhihirisho mkubwa sana wa makundi mawili ya binadamu, wale ambao watatunza neno la Mungu na wale ambao watatunza amri za Mungu na kumwamini Yesu, lakini pia wale ambao watakataa amri za Mungu. Wale ambao watakataa amri za Mungu watageuka kuwa maadui wa wale ambao wanatunza neno la Mungu. Sasa hapo haijalishi kwamba huyu ambaye hatunzi akiwa ndani ya familia, hata kama baba anatunza neno la Mungu, watoto hawatunzi, watoto watageuka kuwasaliti ndugu zao. Hata kama ni ndani ya makanisa, tumeshuhudia wengi ndani ya makanisa maadui wa kiimani, wa ndugu wa kiimani wakiwa ni maadui wa ndugu zao wa kiimani. Hapa niweke wazi kabisa kwamba mnaweza mkawa wote ni Waadventista wa Sabato, lakini tutaenda kuona kwamba ndani ya Waadventista wa Sabato kutakuwepo na maadui humo humo, wa Sabato watawasaliti wa Sabato wenzao.
Wazo la kwamba hatuhitaji elimu kwa sababu Yesu anakuja lipuuzwe na Watanzania.
Hebu mpendwa, ukumbuke kipindi cha Yesu alipokuwepo ulimwenguni, nani alimsaliti Yesu?
Walipuuze hilo. Sio wazo la Kanisa la Waadventista wa Sabato, sio msimamo wetu, sio mawazo yetu.
Ni mwanafunzi wake ambaye alitembea naye kwa muda mrefu, alikuwa naye kwa nyakati nyingi sana, akijifunza naye, akiwa pamoja naye, lakini mwisho wa siku alimsaliti nduguye ili auawe, na yeye ndiye alimuuza, yeye ndiye alimuuza.
Hiyo ni dhana ya mtu ambaye kwa namna fulani mimi nafikiri ameshindwa kuelewa maandiko. Tunapaswa tujiandae na kwamba Yesu anakuja kana kwamba anakuja sasa, lakini tunapaswa tufanye mambo yetu kana kwamba haji miaka 1000 ijayo.
Ndio maana Yesu alisema katika Luka, katika kitabu cha Luka 9, tunakwenda katika kitabu cha Luka 9 mstari ule wa 23.
Kwa hiyo
Luka 9 mstari wake wa 23. Biblia inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Yesu alisema hayo maneno kwa sababu alijua katika kumfuata Kristo utakumbana na dhiki, utakumbana na Majaribu, utakumbana na kila aina ya dhoruba, hasa huku ambako tunaenda katika ukingoni, katika jaribu kubwa ambalo tumekuwa tukilisikia wakati mwingi. Tumekuwa tukisikia habari ya kutapitishwa chapa ya mnyama, chapa ya mnyama, chapa ya mnyama, sijui sanamu ya mnyama. Kwa miaka wengi wanadhani kwamba hizi ni hadithi, hazitatokea, lakini ngoja nikwambie ndugu yangu, haya mambo ni hakika na hatuna muda mrefu mbele tutaanza kuona, na dalili zimeshaanza kutokea ndani ya huu mwaka kuonyesha kabisa mateso kwa watu wa Mungu yanakaribia. Katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 15 linasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo tunakwenda katika jaribu ambalo wanadamu wote tutasukumwa katika mtihani wa kusujudia sanamu ya mnyama. Na hii tutazidi kuona kwamba sanamu inayozungumziwa hapa ni muungano wa madhehebu, muungano wa makanisa kuungana kitu kimoja kuwa chini ya mnyama. Na mnyama ambaye anatajwa hapa si mnyama ambaye ni wa porini, bali unatajwa ufalme, unatajwa utawala ambao una nguvu duniani ya kutawala falme zingine, na huu ni utawala wa Papa, ndio unaotajwa kama ni mnyama wa Ufunuo 13. Ukisoma Danieli 17 mstari Danieli 7:17, 23 na 24 utaonyeshwa kwamba Biblia inavyotaja mnyama inawakilisha ufalme, utawala au mamlaka. Kwa hiyo tunaenda katika wakati ambao mamlaka ya Papa italazimisha ulimwengu wote kumwabudu yeye. Itamwabudu yeye katika fungu lile la 17 inasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule. Watalazimishwa wanadamu wote kwamba wapokee chapa ya mnyama. Na tunapouliza, tunapojifunza hiyo chapa ya mnyama ni kitu gani, tunaposoma katika gazeti moja ambalo linaitwa Catholic Record la mwaka 1923 Septemba 1 linaweka wazi kwamba Jumapili ndiyo chapa ya mnyama kama unavyosoma hapo kwenye skrini yako. Jumapili inaonyesha kwamba ndiyo chapa ya mamlaka ya Papa. Ibada ya Jumapili ndiyo chapa ya mamlaka ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo tunakwenda katika wakati ambao ulimwengu wote utasukumwa kulazimishwa kusali siku moja ya ibada, siku ya Jumapili, siku ambayo haijathibitishwa katika maandiko matakatifu, siku ambayo haijathibitishwa katika maandiko, siku ambayo haina uthabiti katika neno la Mungu, kwa sababu katika Kutoka 20 fungu la 8 Biblia inaweka wazi kwamba siku ya ibada ni hipi. Kutoka 20 fungu la 8 nasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mgeni aliye ndani ya malango wako. Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hiyo Biblia inataja siku ya ibada ni moja, siku hiyo inaitwa ni Sabato, na Sabato inatajwa ni siku ya saba ya juma, na siku ya saba ya juma inayotajwa katika Biblia ni Jumamosi, kama unavyoona katika kitabu cha Roman Katoliki kinachoitwa Bustani ya Katekista, inaonyesha hapo kwamba Jumamosi ndiyo siku ya ibada. Kwa hiyo sasa hii Jumapili imetoka wapi? Utaona kabisa pia inaonyesha kwamba ilikuwa ni tamaduni za watu waliokuwa wakiabudu Mungu jua. Hiyo ndio Jumapili. Kama hebu msikilize tu huyu padri jinsi anaweka wazi pia.
Na utamaduni wa Kirumi walikuwa wanasali Jumapili. Na Jumapili hiyo ilikuwa na shida kwa sababu ilikuwa ni Sunday, ilikuwa ni siku ya kuabudu jua. Sasa kuna kitu kinaitwa utamadunisho. Badala ya kusema tunaabudu jua hili sola, sasa tunaabudu jua la haki, kwa sababu Yesu alifufuka siku ya tatu ambayo ni Jumapili.
Kwa hiyo anatuonyesha kwamba Jumapili sio siku ya ibada, ilikuwa ni utamaduni wa waabudu jua, na kanisa Katoliki likachukua utamaduni wa kipagani na kuuingiza ndani ya imani kana kwamba ni ya Kikristo, lakini kimsingi si siku ya ibada. Kwa hiyo tunakwenda katika wakati ambao sasa kanisa hili, mamlaka hii ya papa ya mnyama itakwenda kuwalazimisha wanadamu wote kupokea chapa ya mnyama ambayo tumeona ni ibada ya Jumapili ya kulazimisha kwa sheria. Watu ambao watakataa katika wakati huo hawatakuwa na uwezo wa kuuza wala kununua, hatakuwa na uwezo wa kununua chochote, wa kuuza chochote. Kwa hiyo kama watakuwa ni tegemezi, itawabidi wakubali tu kupokea chapa ya mnyama ili walinde maisha yao kwa kupata chakula. Sasa tumeona katika hicho kipindi wakati sheria hizo ambapo zitakwenda kulazimishwa, na mpendwa, sheria hiyo kuna watu wengi wanasubiria hiyo sheria ifike ndipo wafanye maamuzi. Mimi na utakuwa umechelewa, utakuwa umechelewa sana. Maamuzi ya kweli yanafanyika sasa, tena ni leo, sio kesho, ni leo, kwa sababu wakati wa utakapofika hakutakuwa na muda tena wa kujiandaa. Kuna watu wanataka sheria ipitishwe ndipo na wao sasa waanze kufanya maandalizi. Utakuwa umeshachelewa mno, hasa kwa wale ambao ni Waadventista wa Sabato. Wanasubiri muda ufike ndipo wafanye matengenezo, waache kuishi kama ulimwengu unavyoishi. Katika kipindi kile Yesu akiwa amepelekwa Kalvari kuuawa. Unakumbuka wakati Wayahudi walimsaliti Yesu, wakaenda kuungana na Warumi, kisha kwa wimbo mmoja wakamtaka yule mwizi afunguliwe alafu waachwe Yesu. Pata akili, Wayahudi, Yesu alikuwa ni Myahudi, wana Wayahudi walikuwa ni ndugu zake, lakini Wayahudi wakamsaliti Yesu, wakaungana na Warumi wakamuua Yesu. Na yule Pilato alipotaka kumfungulia wakasema hapana, sisi tunataka umfungulie Baraba, Yesu umuue. Siku hii ya mwisho tunakwenda kwenye wakati ambao Wayahudi wa leo, Waadventista wa Sabato, watawasaliti ndugu zao wa Sabato wanaoishi ukweli na kuwashtaki kwa serikali, kisha watasema hao hatuwataki, tunamtaka Papa, hatumtaki Kristo. Kwa hiyo itakwenda kujirudia. Kisha Wasabato wale waaminifu watawekwa katika sheria kali, watatupwa magerezani, watawekwa katika vifungo, wataachwa wateseke kwa njaa. Na wale ambao watafanya hayo yote yafanyike ni Waadventista wenzao wa Sabato ambao wameuacha ukweli. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 504, kama unacho Pambano Kuu, kama unacho kitabu kile cha Pambano Kuu chenye kurasa 576, kama unacho hicho ambacho kina kurasa 576 ndicho ninachokizungumzia. Lakini kama unacho kile Tumaini Kuu, kile si kitabu cha Mungu, kile ni kitabu ambacho kimechakachuliwa, kimsingi hakifai. Lakini kama unacho cha Kiingereza The Great Controversy, nitakutajia hapa ukurasa ambao utausoma tukienda pamoja, lakini pia unaweza ukaisoma kwenye skrini yako jinsi inavyosomeka. Pambano Kuu ukurasa wa 608 Kiingereza. Aya ya pili anasema, kwa kadiri tufani ikaribiavyo, kundi kubwa la watu ambao wamejidai kuuamini ujumbe wa malaika watatu, lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kuutii ukweli, watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Hili kundi ambalo linatajwa hapa kwamba ni wale ambao wameamini ujumbe wa malaika yule watatu. Ujumbe wa malaika yule watatu, hebu tusome tu haraka haraka, kisha tutoe tu maneno kadhaa, alafu uone hili kundi linalotajwa ni watu gani. Katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Malaika anayetajwa ni watatu, ni yule ambaye anatoa onyo kwa ulimwengu dhidi ya kumsujudia mnyama, ambapo tumekwisha kuona ni mnyama gani anatajwa, dhidi ya kuisujudia sanamu yake, nayo pia tumegusia kwamba ni sanamu gani, lakini dhidi ya kuipokea chapa yake, ambayo pia tumeona hapo kwamba hiyo chapa inayozungumziwa ni sheria itakayolazimisha watu wote kusali siku moja ya ibada, siku ya jua ya Jumapili. Kwa hiyo kundi ambalo linatajwa hapa linaamini ujumbe wa malaika huyu watatu ni kundi linaloitwa Kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa kundi hili kwa kadiri tufani inavyokaribia, tunaambiwa na mjumbe wa Mungu kwamba kwa kadiri tufani, zoruba, mtaabu zinavyokaribia, kundi kubwa la hao watu watauacha msimamo wao. Kwa sababu gani? Hawakuwa wametakaswa katika ukweli. Walikuwa wanajidai ni Wasabato, wanatunza Sabato, wanatunza nini, lakini kiukweli maisha yao yalikuwa yanaonyesha kinyume kabisa na kile ambacho walikuwa wanakiishi. Na kimsingi walikuwa na kitu kama hiki katika kitabu cha Ufunuo 3, kitabu cha Ufunuo 3 mstari ule wa kwanza inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Kwa hiyo hawa kundi linalotaja ukubwa la Wasabato hawa ni wale ambao wana majina ya kuwa Wasabato, lakini kiuhalisia maisha yao sio Wasabato, ni wapagani, au wana jina la kuwa hai ila kimsingi wamekufa. Hasa kundi hili ambalo ukweli ambao wameufahamu na kujifunza haujatakasa maisha yao, ukweli ambao hawajauweka kwenye vitendo vya kuishi katika, kwa kadiri tufani inavyokaribia, kwa kadiri taabu zinavyoletwa, na tumesoma kwamba tutaingia ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki na dhoruba nyingi. Sasa kwa kadiri tufani zinavyokuja ulimwenguni, kwa kadiri ambavyo tunaelekea kwenye jaribu zito, watajiunga na askari wa upinzani. Hawa askari wa upinzani ni nani? Tunaposoma katika kitabu kile cha kitabu cha Wathesalonike wa pili, kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili, waraka wa pili wa Wathesalonike sura ya pili mstari ule wa 3 inasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yeyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa mtu wa kuasi na mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake kwa zidi ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu. Lakini pia katika waraka wa kwanza Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ile ya pili, sura ya pili na mstari wake wa 10 na waraka wa kwanza Yohana mstari wa sura ya pili mstari wa 18 anasema, watoto ni wakati wa mwisho, na kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yu waja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa hiyo hawa anayetajwa kundi la upinzani watajiunga na kundi la upinzani, watajiunga na kundi la mpinga Kristo ambaye wengi hawaelewi huyu ni nani tunavyotajwa, lakini ukisoma Biblia mpinga Kristo anayetajwa hapa ni mamlaka ya Papa, mamlaka ya Kanisa Katoliki. Huyu ndiye mpinga Kristo. Kwa hiyo kundi kubwa la Waadventista wa Sabato ambao wamejidai kutunza Sabato na kuamini ujumbe wa malaika yule watatu, kwa kadiri tufani inavyokaribia wataacha kutunza Sabato na wanajiunga na askari wa upinzani, watajiunga na kundi la watunza Jumapili la wanaoabudu Mungu jua. Tunaendelea. Kwa kujiunga na ulimwengu na kuchukua roho yake, wanafikia hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana. Na hivyo wakati jaribu linapoletwa, wanakuwa wamejiandaa kuchagua kilicho rahisi, upande unaopendwa na wengi. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo 7, kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 14, Yesu alisema maneno haya. Tuanze tu mstari wa 13, anasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Yesu alituambia kwamba mlango wa kuingilia mbinguni ni mwembamba, si wengi wanaouona. Kwa hiyo mlango huo wanaingia wachache, lakini kundi hili ambalo limekuwa likiishi bila kutakaswa na ile kweli, kwa kadiri tufani inavyokaribia, watajiunga na kundi ambalo linapendwa na wengi, watachagua upande ule ambao utakuwa unapendwa na wengi. Kwa hiyo huo upande utakuwa ni upande wa wale ambao watatunza ibada ambayo haipo kwenye Biblia, watasali siku ambazo hazijathibitisha na maandiko. Ndipo tunakoenda, tutaona kwamba kwa ni namna gani pia wao watakuwa ni maadui, lakini ni namna gani ambavyo watakuwa ni maadui wa ndugu zao, na watakuwa ni maadui wakali sana kuliko hata wale ambao watakuwa hawamjui Mungu. Katika kitabu kile cha Pambano Kuu tunaendelea kusoma ile aya, wanasema kwamba watu wenye karama na wenye ushawishi mzuri ambao hapo zamani walifurahia katika ukweli, wanatumia uwezo wao kudanganya na kupotosha watu. Wachungaji ambao ni maarufu, wachungaji wanaopendwa na wengi, wenye karama za kuhubiri, wataacha msimamo wao, halafu watajiunga katika kudanganya na kupotosha watu. Na kwa sababu wanapendwa na wengi, hata leo wachungaji wengi maarufu wanajidai ni watunza Sabato, lakini kiukweli hawahubiri ukweli ule unaookoa watu. Wanahubiri jumbe laini laini, jumbe ambazo zinapendwa na wengi, jumbe ambazo haziwaamshi watu kuachana na dhambi, jumbe ambazo haziwaamshi watu kujiandaa na wakati wa taabu. Wanahubiri jumbe laini za mafanikio, jumbe za baraka, jumbe za ndoa, mambo ambayo wengi wanapendwa kufurahisha, na shetani anafurahia sana uongo huo. Wanageuka kuwa maadui wakali wa ndugu zao wa zamani. Wakati watunza Sabato wanapoletwa mbele ya mahakama kujibu kwa ajili ya imani yao, wahasi hawa ambao ni mawakala hodari wa shetani watawatafsiri vibaya na kuwashitaki, na kwa njia ya habari za uongo na masingizio huwachochea watawala dhidi yao. Kwa hiyo hawa sasa ambao wanajidai kuwa ni wasabato muda mrefu watageuka kuwa ni maadui wakali wa ndugu zao, mandugu zao ambao ni Waadventista wa Sabato wenzao waaminifu watakaosimamia ukweli. Kundi kubwa, tumeambiwa ni kundi kubwa. Kwa hiyo tegemea kwamba Waadventista wa Sabato wengi leo sio Waadventista wa Sabato wa kweli, ni Waadventista wa Sabato tu kwa jina. Ni Waadventista ambao hawajatakaswa na ile kweli. Utaona hata hapo inaonyesha katika kitabu kimoja kinaitwa Spaldind and Magan Collection, kama unavyoona pia kwenye skrini, inaonyesha kabisa kwa kadri tunavyoelekea kwenye taabu, kundi la Waadventista wa Sabato kwa jina na yale makanisa ya kawaida wataungana na kanisa Katoliki, watawasaliti ndugu zao kama Yuda na kuwafanya Wakatoliki waanze kuwatesa wale ndugu zao. Kwa sababu gani? Wale ambao wanatufahamu zaidi, wale ambao wanatujua zaidi ni wale wa ndugu zetu wa karibu. Ndio maana Yesu alisema adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Rafiki yako wa karibu mno ambaye unamwamini sana, unamwambia maneno yako ya siri, yeye ndiye ambaye atakugeuka na kukusaliti na kutaja siri zako kwa mwingine. Ni mara ngapi hiyo inatokea? Ni mara nyingi sana. Hata wewe mpendwa ni shahidi. Mume yule ambaye umekuwa ukiishi naye na kuitana majina yale, lakini mwisho wa siku atakusaliti na kukushtaki ukauawe. Mtoto ambaye alikuwa anampenda mno mama yake atasalitiwa akauawe. Katika kitabu hicho ambacho tumesoma inaonyeshwa dhahiri kabisa kwamba tunaelekea katika wakati ambao watu wa Mungu watatharitiwa, watachukiwa na watu wote ulimwenguni. Watakuwa kana kwamba ni kitu cha kuchukiza mno, watakuwa ni kitu kana kwamba, yani kana kwamba hawataki watu kuonekana ulimwenguni. Ndivyo ambavyo watu wa Mungu watakavyochukiwa ulimwenguni. Kwa sababu gani? Watu hawa ambao ni maadui wakali, tumesema hapa, Wasabato ambao ni maadui wakali, hawakutakaswa na ukweli, wanaishi kama ulimwengu unavyoishi. Hebu tusome kitabu kingine hichi, katika kitabu hichi cha Pambano Kuu. Katika kitabu hiki cha Pambano Kuu tunaenda kuangalia ukurasa wake wa 381 Kiswahili. Ni kitabu kile kile ambacho nimekuambia mpendwa, kama utakuwa na hicho chenye kurasa hizo ambazo nimekutajia, ndicho ambacho ninakitaja hapa katika kitabu hiki cha Pambano Kuu. Sio ukurasa wa 381, kitabu cha Pambano Kuu. Kitabu hiki ni cha Pambano Kuu, ukurasa wake wa 286. Twende ukurasa wa 286. Kitabu cha Pambano Kuu, nitakutajia sura yake ya Kiingereza, ukurasa wake wa Kiingereza, ili mpendwa wewe ambaye unacho The Great Controversy ama una application ya Ellen White ya Great Controversy unaweza pia kuangalia. Katika kitabu hiko cha Pambano Kuu ukurasa wa 338 Kiingereza ama 285 Kiswahili. Aya ya kwanza, Biblia, mjumbe wa Mungu anasema, Kristo anasema kwamba kutaendelea kuwepo kutokuamini kule kule kuhusiana na kuja kwake mara ya pili, kama vile watu wa siku za Nuhu wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyo kuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Alafu anaendelea kwa kusema wakati watu wanaodai kuwa watu wa Mungu wanapoungana na ulimwengu, wakiishi kama ulimwengu unavyoishi. Ni kitu gani ambapo hapa mjumbe wa Mungu anasema? Wakati wale ambao wanajidai kuwa ni Wasabato wakiishi kama ulimwengu unavyoishi, wakiishi kama ulimwengu unavyoishi, alafu anaendelea kwa kusema na kujiunga nao katika anasa zilizokatazwa. Leo si ajabu kuona Wasabato leo wanasuka, sio ajabu kuona Wasabato wanavaa suruali na ni wanawake, sio ajabu kuona wanavaa mawigi, sio ajabu kuona wanaweka mikucha ambayo ni ya kishetani, sio ajabu kuona anapaka mashedo hayo ya kishetani, kuona wanaume wananyoa kiuni mapanki, na mpaka ulimwengu ukasema hii ni minyoo ya Kisabato. Wanaonyesha dhambi kiasi kwamba imekabidhiwa ni dhambi. Yaani shetani anachukua utambulisho wa kizambi kulipakizia kanisa ambalo lilikuwa na usafi, lilikuwa na utakatifu, lilikuwa na ukweli wote, lakini leo shetani amechukua identity, amechukua utambulisho wa kwake na akaipatikizia. Leo Wasabato wanaangaliwa kwa kunyoa kiuni, sio tena kwa kuishi ukweli. Katika wakati kama huo, wakiishi wakifanya anasa zilizokatazwa, wakati anasa za ulimwengu zinapokuwa anasa za kanisa, wazee wa kanisa, wachungaji wanatajwa katika uzinzi, uasherati na kila aina ya dhambi ambazo wanazitaja. Maneno ya kiuni wanayataja, tutaenda kuona wanayataja, wanaongea bila hofu. Katika wakati huo wanasema, wakati anasa za ulimwengu zinapokuwa anasa za kanisa, wakati kengele za ndoa zinapolia, na wakati wakitarajia mbeleni miaka mingi ya mafanikio ya kitambo, ndipo kwa ghafla kama radi iwakavyo kutoka mbinguni, njozi zao angavu na matumaini potofu vitafikia mwisho. Kwa hiyo katika wakati kama huo, Waadventista wengi wakiwaza kwamba tutakuwa na miaka mingi mbele ya mafanikio, tutakuwa na miaka mingi mbele sana ya kuishi katika ulimwengu huu. Biblia inasema katika wakati huo ghafla kabisa anasa zao na mafanikio yao ya muda yatafikia mwisho. Kwa hiyo mpendwa, unaweza ukaona uhalisia wa haya mambo kwa kadiri ambavyo tunaendelea. Katika kitabu cha Pambano Kuu tutakitumia sana hichi kitabu, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 503 Kiswahili. Tunaendelea kuangalia kwamba watu wa karibu, ndugu zetu, ndio watakuwa wasaliti. Pambano Kuu ukurasa wa 503 Kiswahili, 607 Kiingereza. Anasema utii makini kwa neno la Mungu utahesabiwa kama uasi. Leo watu wamedanganywa kuonyeshwa wale ambao wanaishi ukweli, Wasabato wanaoishi ukweli wanaitwa waasi, wakati waasi ni lile kundi kubwa ambalo linaishi kama ulimwengu unavyoishi, linafanya anasa zilizokatazwa, yani wanaishi tu ili mradi, na ndio ambao wanachukia wale ambao wanawakemea. Anasema wazazi wakiwa wamepofushwa na shetani watamtendea mtoto aliyeamini kwa ukali na ukatili Viongozi wa kiume au wa kike katika maeneo ya kazi watawaonea na kuwataabisha watumishi ambao wamezishika amri za Mungu. Maofisini, watu wanaoshika sabato ya kweli, wanaoishi ukweli, wataonewa, watachukiwa, wataangaliwa kwa kijicho, wataonekana kana kwamba ni kitu kibaya cha kuchukiza. Yaani watu wa Mungu, ile ahadi ya Yesu katika Mathayo 16:21, hebu ngoja tu tuirudie tena, yamkini utakuwa umeisahau. Mathayo 10 mstari wa 22 anasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Wote watakuwa wanatuchukia, lakini Yesu anasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Makazini watu watachukiwa, mashuleni upendo utawatenganisha, watoto watanyimwa urithi na kufukuzwa nyumbani. Mara nyingi sana tumeona wazazi wakiwafukuza watoto wao kwa sababu ya kuamua kutunza Sabato, kwa sababu ya kuamua kuishi maelekezo ya Mungu, kwa sababu ya kuamua kula kama Mungu alivyoelekeza. Wazazi ambao wamepofushwa na shetani watawafukuza watoto wao nyumbani. Na ndipo ahadi ya Mtume Paulo katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:12 ambapo inasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa ama watateswa. Kwa hiyo kama utahitaji kuishi maisha ya utauwa, utafikia kipindi utateswa. Kama utahitaji kuishi kama Mungu anavyoelekeza, utafikia kipindi utateswa, na hakuna njia ya kukwepa, kwa sababu tumesoma katika kitabu kile kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi. Ni dhiki kweli ambazo zinakuja, wengi watashurutishwa kuingia magerezani. Katika kitabu hicho hicho cha Pambano Kuu ukurasa wa 519 Kiswahili, kurasa wa 519 Kiswahili, hebu tusome hapo. 519 Kiswahili, lakini 627 Kiingereza. Anasema, ingawa maadui wanaweza kuwatupa katika magereza, lakini kuta za magereza haziwezi kuvunja mawasiliano kati ya roho zao na Kristo. Yule mmoja Kristo aonaye kila aina ya udhalimu wao, ambaye amezoeana na kila aina ya taabu, yuko juu ya mamlaka zote za dunia. Na malaika watadhuru katika magereza yenye upweke, wakileta mwanga wa amani kutoka mbinguni. Gereza litakuwa kama jumba la kifalme, kwa maana matajiri wa imani wanakaa humo, na hivyo kuta zenye giza zitaangazwa kwa nuru ya mbinguni, kama wakati Paulo na Sila walipoomba na kuimba nyimbo za sifa wakati wa usiku wa manane katika gereza la Filipi. Tunaenda katika kipindi ambacho Waadventista wengi tutahesabiwa kwa sababu ya kutii ukweli. Kwa sababu ya kutii ukweli, nini kitakwenda kutokea? Hebu turudi katika kitabu kile cha Pambano Kuu, kurasa ule ambao tumeusoma. Hebu ngoja tusome tena hapa katika kitabu kile cha Pambano Kuu. Nini kitawafanya wengi wa Waadventista watahukumiwa kuingia katika magereza? Hebu twende katika ukurasa wa 378 Kiswahili. 378 Kiswahili, tutaona hapo 300 katika kitabu kile cha 381 Kiswahili, lakini 458 Kiingereza. Haya yake ile ya kwanza inasema, leo kama ilivyokuwa katika zama za kale, kutangazwa kwa ukweli unaokaribia dhambi na makosa ya nyakati utachochea upinzani. Wengi leo hawataki kukaribiwa dhambi, na kwa kadiri wajumbe wanavyoeleza ukweli italeta upinzani mkubwa sana ndani ya kanisa, lakini pia ulimwenguni. Wengi watachukiwa kwa sababu ya msimamo wao wa kuzungumza ukweli kama ulivyo katika Kristo. Wengi watachukiwa kwa sababu ya kueleza na kuikemea dhambi na kuitaja kwa jina lake kama ilivyo. Na tukirudi nyuma hapo, tunaonyeshwa pia katika kitabu cha hicho hicho Pambano Kuu, tutaenda kusoma kwa Mungu anatumia watu gani pia. Kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije akakemewa. Kwa sababu gani watu watachukia ukweli? Ni kwa sababu hawapendi kukaa kwenye nuru.
Wengi wanapenda kutembea gizani wanapotaka kufanya maovu. Kadiri watu wanapoona kwamba hawawezi kushikilia msimamo wao kwa njia ya maandiko, wengi wanaamua kushikilia kwa lolote liwalo, na kwa roho ya kijicho wanashambulia tabia mienendo ya wale ambao wanasimama kutetea ukweli usiopendwa na watu wengi. Wengi wataanza kukosoa tabia za wale ambao wataishi kwa kutegemea ukweli, wale ambao watafunua hila za muovu, watafunua dhambi za watu ambazo zinapendwa. Italeta upinzani, lakini na chuki nyingi sana. Italeta uadui na watu wataanza kuchukiwa bila hata sababu. Anaendelea tu kwa kusema katika haya yake inayofuata kwamba watu wengi ambao hawataki kabisa kukubali neno imara la unabii watapokea bila ushahidi wa kuhoji mashtaka dhidi ya wale wanaothubutu kukemea dhambi za mitindo, dhambi ambazo zinakuwa zinapendwa. Watu ambao watakubali tu kuhoji bila watakubali kupokea bila ushahidi wa kuhoji mashtaka wanaposhtakiwa wale ambao wanahubiri ukweli. Waasi hawa Waadventista ambao wamemwasi Mungu, lakini wao wakiwaita walioshika ukweli wameasi. Waasi hawa ambao ni kundi kubwa la watu watafurahia sana kuona kwamba wale ambao wanahubiri ukweli wakinyamazishwa, wakiingizwa magerezani, wakisulubishwa. Waasi hao watafurahia sana. Roho hii itaongezeka tena na tena, na Biblia inafundisha wazi kwamba wakati unakaribia ambapo sheria za serikali zitapingana kabisa na sheria ya Mungu. Kwa hiyo yeyote atakayetii amri zote za Mungu ni lazima akabiliane na adhabu kama mtenda muovu. Tunaonyeshwa kabisa kwamba tunaenda katika wakati ambao sheria za nchi, sheria za serikali zote ulimwenguni zitapingana kabisa na sheria za Mungu. Na kimsingi wakati huu tuliopo, sheria za serikali zote zinapingana na serikali za Mungu. Sheria zote mashuleni zinapingana na sheria za Mungu. Ndio maana leo mashuleni si ajabu watoto wanapelekwa mpaka Jumamosi, na ndio maana wale ambao wanaamua sasa kusimamia ukweli kwa kuwatunza watoto wao wanahukumiwa kupelekwa magerezani, wanasumbuliwa. Hebu ona kwanza sheria mojawapo katika kitabu kinachoitwa Child Guidance ama malezi ya watoto. Child Guidance ya Kiingereza, ukurasa wake wa 300. Aya ya kwanza nitaisoma Kiingereza kisha nitaifafanua hapa. Anasema kwamba for the first 8 or 10 years of a child's life the field or garden is the best schoolroom. Anasema tukisoma katika hii sura hii, sitaisoma yote, inaonyesha kwamba mtoto anapaswa kuenda katika mashule akianzia kuanzia miaka 8 ama 9. Lakini leo sheria nyingi za serikali hata Tanzania inashurutisha watoto kupelekwa shuleni wakiwa na miaka 5. Kwa nini shetani anafanya hivyo? Anataka watoto waharibiwe mapema, na wazazi wasio na akili wasipotambua mapema watapoteza watoto wao. Katika kitabu cha Pambano Kuu tutaendelea kuona kwamba nini ambacho kitawafanya, na hicho ndicho ambacho kitawafanya Waadventista wengi watasukumwa magerezani, watatupwa katika magereza kwa sababu ya kupinga sheria hizi ambazo zinapingana na serikali ya Mungu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 10, Mungu anatoa onyo kwa serikali zote. Anasema katika kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa kwanza, anasema ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu. Ole kwa serikali zote ambazo zinaweka sheria za kishupavu, sheria zisizo za haki. Mungu anatoa ole kwao, watakuja kuangamizwa. Katika kitabu cha Isaya 24, kitabu cha Isaya 24 fungu la 21 anasema, tena itakuwa katika siku hiyo Bwana ataliadhibu jeshi la mahali palipo juu katika mahali palipo juu, na wafalme wa dunia katika dunia, Nao watakusanywa pamoja kama vile wakusanyavyo wafungwa katika shimo, nao watafungwa katika gereza, na baada ya muda siku nyingi watajiliwa. Mungu atakuja kuwaadhibu wakuu wa dunia, wafalme wa dunia, majemedari wa dunia, na wale ambao wamejiita kwa vyeo vya kidini kama majina gani. Katika kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 463 ama Kiingereza Desire of Ages ukurasa wa 612, paragrafu yake ya pili anasema Yesu angelikuwepo duniani leo akizungukwa na wale wanaoitwa mchungaji na au askofu, je, asingerudia maneno yake kwamba wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja ndiye Kristo? Maandiko yanasema hivi kuhusu Mungu, jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Ni mwanadamu gani anayestahili jina hilo? Mwanadamu anadhihirisha hali ya chini kiasi gani kinyume cha hekima na haki inayoonyeshwa na jina hilo. Ni wangapi kati ya hao wanaokalia cheo hiki ambao wanawakaririsha vibaya jina na tabia ya Mungu? Jamani, ni mara nyingi kiasi gani tamaa ya makuu ya ulimwengu, udhalimu na dhambi mbaya zaidi vimefichwa chini ya mavazi ya vyeo vya juu na vitakatifu. Mwokozi aliendelea, wale ambao wana majina ya kuitwa maaskofu, wana majina ya kuitwa wachungaji, leo ndio wako mstari wa mbele katika kufanya udhalimu, mstari wa mbele katika kufanya uovu, na hao wote watakusanywa kama inavyosema katika Isaya, kama wafungwa watakuja kuadhibiwa, na Yesu atakapokuja ulimwenguni watakimbia watakapomuona. Katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 14 anasema mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia, wakuu, majemedari na matajiri na wenye nguvu, na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele ya uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yako imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Wote ambao leo wanajivunia vyeo vya kidunia, wanajivunia ukuu wa kidunia, wanajivunia dini ya kidunia, vyeo vile vya kuheshimiwa na watu, wakiwakandamiza watu, wakiiba hela zao, wale ambao wanajiita maaskofu, hebu angalia tu huyu askofu mmoja ambaye anajiita ni askofu katika kanisa, katika dhehebu la Waadventista wa Sabato. Mzee yule ambaye anajiita uaskofu, hebu msikie anavyosema.
Mimi niko hapa kusimama kuwatia moyo, nendeni mkalete maokoto yako hapa. Ala. Hii dini inaendana na maokoto. Dini hii ni ya maokoto, nenda ukasali na utoe zaka na nini na sadaka. Na huwezi ukatoa zaka na sadaka kwa maneno, ni kwa maokoto. Nimeipenda sana hii lugha, maokoto. Tunataka wanawake wenye maokoto. Amen.
Huu ni upumbavu ambao anauzungumzia kabisa. Askofu ambaye anadai kuwa ni askofu anazungumza lugha za kiuni, lugha ambazo hazipaswi kuzungumzwa na mtu ambaye anaitwa askofu. Anazungumza lugha ambazo zinaimbwa na wapagani. Leo maaskofu wa Kisabato wanaita zaka na sadaka kuwa ni maokoto. Ndugu zangu, wewe ambaye ni msabato unakwenda kuibiwa. Kama hutaelewa unaibiwa. Wanaita tu hayo ni maokoto, ni hela za kwenda kununulia magari, za kujinufaisha wenyewe na kuwafanya. Alafu mtu kama huyo anawaambia kwamba bado yuko kwa Mungu na wewe unakubali. Hawa ni majasusi. Ngoja tuone katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari ule wa 30. Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume 20 mstari wake wa 29 anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi.
Hawa ni mbwa mwitu walioingizwa ndani ya kanisa, ndio wamekuja kudai maokoto hayo wanaosema, wanakuja kudai hela, wanakuja kudai, na watu ambao akili zimerukwa wanashangilia na kusema amina. Mnaibiwa, watu wangu wanaibiwa, Mungu anasema katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 612 aya yake ya mwisho inasema, ole kwa waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Mafarisayo walikuwa na ushawishi mkubwa kwa watu, na hivyo walitumia hali hii kutafuta maslahi yao. Waliaminiwa na wajane na halafu wakajionyesha kwamba wana wajibu kwa mali zao katika mambo ya dini. Wakishapata udhibiti wa pesa zao, wajanja hawa walizitumia kwa faida yao wenyewe. Wachungaji, maaskofu leo wanajidai kujali wajane, kuwapenda wajane na kuambia tunataka wanawake wenye maokoto, lakini wanataka zile pesa kwa ajili ya kujazia mitumbo yao, kuendeshea, kujazia kunywa, kula na kunywa, kula vyakula ambavyo hata Mungu pia haviruhusu, kununua magari na kujaza mavitambi tu. Na watu wa Mungu wanashindwa kushtuka kwamba hawa ni mbwa mwitu walioingia katika kanisa la Mungu. Lakini Mungu anatoa ole kwao katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 47, wale ambao wanaitwa ni wachungaji lakini wanafanya kinyume na Mungu. Mungu anasema katika kitabu cha Luka 12:47, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake atapigwa sana. Wachungaji wengi ambao wanaofahamu ukweli ndani ya Sabato lakini hawauelezi kwa Yesu, hebu waambie tu watapigwa sana. Mungu atakapokuja watapigwa mno kwa sababu ya ujinga ambao wanaofanya ndani ya kanisa. Wanaposikia ukweli unahubiriwa, wanasema msituletee huo ukweli, msilete yayo mamisimamo yanaharakisha taabu. Wanaogopa taabu, wanaogopa taabu ambayo itapata watu wa Mungu, wanaogopa dhiki. Na kimsingi ngoja tu waambiwe ya kwamba dhiki itawapata. Dhiki ambayo inakuja mbele yetu itawakumba watu wote isipokuwa wale ambao wametajwa katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote na kuwajaribu wakao humo. Wale ambao wanalitunza neno la subira ya Kristo, wao ndio watakuwa na dhiki ambayo itakuwa na tumaini, dhiki ambayo haitawadhuru, dhiki ambayo itakuwa si ya madhara makubwa kwao. Lakini wale ambao ni wachungaji wanaofahamu huu kweli, lakini wakakaa kimya wakisema kwamba mnaharakisha taabu, msieleze hizo vitu, taabu itawapata ya mapigo saba ya mwisho, nao watamtukana Mungu kwa sababu hata sasa wanaonyeshwa hawampendi. Mjumbe wa Mungu katika kitabu cha Maandiko ya Awali sura ile ya 15 anasema katika haya ukurasa wa 63 wa kitabu hichi, mbingu itakuwa rahisi sana ikiwa tutaipata kwa mateso. Tunapaswa kujikana nafsi katika safari yetu yote, kila siku kuifia nafsi. Pia hebu Yesu peke yake awe ndiye aonekane daima, zingatia utukufu wake. Niliona kuwa wale ambao muda mfupi wameupokea ukweli wanapaswa kujua maana ya kuteswa kwa ajili ya Kristo. Wanalazimika kupita katika majaribu yatakayokuwa makali ili wapate kusafishwa na kufanywa wafae kupokea muhuri wa Mungu aliye hai, na kupitia katika wakati wa taabu na kumwona mfalme katika uzuri na kuishi mbele za Mungu na mbele za malaika walio safi na watakatifu. Watu wa Mungu hawapasi kuogopa taabu, hawapasi kuogopa mateso, bali wanapaswa kuishi kwa uaminifu na ukweli ili kuwafanya hata hayo mateso yaje, kwa sababu tunahitaji kwenda nyumbani, hatuhitaji kuendelea kukaa katika ulimwengu huu uliochafuliwa. Wale ambao wanaogopa kuzungumza ukweli kwa kigezo cha kwamba wanaharakisha taabu, hawatakosa taabu, wataipata ya mapigo saba, lakini hatia itakuwa juu yao, nao watakosa uzima wa milele. Katika kitabu cha Pambano Kuu Ukurasa wa 540 tunasoma haya maneno: wachungaji ambao wanatumia uzoefu wao kudanganya, sikiliza onyo ambalo litakwenda kuwapata. Watu wanaona kwamba, tuanze ukurasa wa 540, anasema mchungaji aliyeuacha ukweli ili apendwe na watu, sasa anatambua tabia na mvuto wa mafundisho yake. Ni dhahiri kwamba jicho la mwenye maarifa yote lilikuwa likimfuatilia kila aliposimama kwenye mimbari, kila alipotembea mitaani, kila alipochanganyikana na watu, katika matukio mbalimbali ya maisha, kila hisia ya mchoro, kila hisia ya mchomo wa moyo, kila mstari ulioandikwa, kila neno lililotamkwa na kila tendo lililowafanya watu kutulia katika ngome ya uongo, ilikuwa mbegu iliyotawanywa. Na sasa anaona mavuno ya watu wenye huzuni na waliopotea wakimzunguka. Wachungaji watashuhudia watu wengi wakiwazunguka, wakiona wakiwa na huzuni, wakiona roho ambazo zimewazunguka, wakati ambapo walikuwa wakisikia ukweli, wao walisimama katikati wakiwadanganya. Ukurasa wa 655, Pambano Kuu. Watu wanaona kwamba walikuwa wamedanganywa, wanashutumiana wao kwa wao kwa kuongozwa katika maangamizo, lakini wote wanaungana kwa pamoja kurundika mashutumu makali juu ya wachungaji wao. Wachungaji wa uongo ambao wamekuwa wakihubiri mambo laini, wamewafanya wasikilizaji wao kuibatilisha sheria ya Mungu na kuwatesa wale ambao wangependa kuitii. Sasa katika hali ya kukata tamaa kwao, walimu hawa wanakiri kazi yao ya udanganyifu mbele ya ulimwengu. Umati wa watu wengi sana unajawa na ghadhabu, wanalia wakisema, tumepotea na ninyi ndio kiini cha uangamivu wetu. Nao wanawashambulia wachungaji wa uongo, watu wale wale ambao mwanzoni waliwapenda sana, watawatamkia maneno ya laana ya kuogopesha. Mikono ile ile iliyowavisha mataji ya maua itainuliwa kwa ajili ya maangamizo yao. Mapanga yale yale yaliyokuwa yawachinje watu wa Mungu sasa yanatumika kuwaangamiza adui zao. Kila mahali panajaa mapigano na umwagaji wa damu. Wachungaji ambao leo wanaonekana kupendwa na watu, wanahubiri uongo, mchungaji watakuja kuangamizwa. Na leo watu wanaonekana kuwapenda, kuwavisha mataji, kuwavisha skafu, lakini mbele huko watakwenda kuangamizwa kwa sababu wamewadanganya, na watagundua kwamba ukweli walikuwa na waliujua wote, lakini hawakuzungumza kama ulivyo. Walizungumza tu uongo ili wakujaa kuzima hofu zao, ili kuzima ile hamu yao ya kujua ukweli, ila muda huo watakuwa wameshachelewa. Kwa hiyo tumechuona kwamba kwa kadri tunavyoenda katika jaribu la mwisho ambalo linakuja, tumeona kabisa kwamba adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Lakini tumeona wachungaji jinsi sasa wanavyodanganya, wanapenda tu fedha na kuwaibia watu, na wengi watapotea, lakini mwisho wa siku watakuja kunyamazishwa na kulia. Lakini tumeona jaribu kubwa ambalo liko mbele yetu ni la kugoma kusujudia sheria ya Jumapili ya lazima ambayo inaitwa ni chapa ya mnyama, na wengi wanahisi itakuwa ni miaka mingi ijayo, lakini wengi ambao wanahisi hivyo, tumeona kabisa hapo katika Pambano Kuu kwamba matumaini yao ya kwamba watakuwa na mafanikio mengi ya ulimwengu yatazimwa ghafla kama radi wakavyo. Katika kitabu cha Pambano Kuu tunapokwenda kumalizia kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 592 Kiswahili inasema, wakati sheria itakapopitishwa Jumapili katika makanisa ya Waadventista wa Sabato, wengi watadhani wachungaji watasimama imara, lakini mjumbe wa Mungu ameshasema wachungaji ambao wanakataa masharti ya na wajibu wa sheria ya Mungu wataelezea kutoka mimbarani wajibu wa kutoa utiifu kwa mamlaka za serikali kama ilivyoamuriwa na Mungu. Katika kumbi za kutunga sheria na mahakama za haki, washikao amri za Mungu wataeleweka vibaya na kuhukumiwa. Maneno yao yatageuzwa na kufanywa tofauti kabisa na yalivyo. Tabia zao zitaelezwa kwa sifa mbaya. Kwa hiyo wakati huo wachungaji wa Kisabato watasimama katika mimbara na kuwaambia washiriki wao, tunzeni Jumapili, kwa sababu watashindwa kuuza na kununua. Sasa hivi wanawadanganya wengi, wataacha kutoka mijini, watang'ang'ania kwenye miji, sheria itapitishwa, watashindwa kuuza na kununua. Kama ilivyokuwa kwa Esau, watakuwa na wakati mgumu sana, watakubali kuuza uzaliwa wao wa kwanza kwa ajili ya chakula, na wakati huo hawatatubu tena, kwa sababu muda pia wa kutubu utakuwa umeisha. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 620 Kiingereza inasema, wale wanaojidai kuwa Wakristo wanaofikia mwisho wa pambano hilo la kutisha bila kujiandaa, katika kukata tamaa kwao wataungama dhambi zao kwa maneno ya uchungu mkali, wakati waovu wakifurahia taabu yao. Maangamizo haya yanafanana kama ya Esau au ya Yuda. Wale wanaoyafanya watalia na kusikitikia matokeo ya uasi badala ya hatia yake. Hawajisikii toba ya kweli wala hawachukii uovu. Wanakiri dhambi zao kwa sababu ya kuogopa hukumu tu, lakini kama hukumu zingeondolewa wangerudia uasi wao dhidi ya mbingu kama Farao wa zamani. Kwa hiyo watu watatubu kwa uchungu kama Yuda, lakini wakiwa hawana tumaini kama Esau. Alilia kwa machozi, lakini hakupata tena baraka aliyoipoteza. Na Mungu wakati huu anaita, lakini watu wanazidi kukaza shingo zao. Na mpendwa, nikwambie tu utakuja kulia sana muda ukiwa umeisha. Katika kitabu cha Mithali 1 mstari wa 26 Mungu anasema maneno haya. Kitabu cha Mithali 1:26 anasema, mimi nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione. Muda wa kumtafuta Mungu ni wakati huu, hakuna wakati mwingine tena. Ukisubiri huko mbele, hakutakuwa na muda, hakutakuwa na wakati wa kutubu. Mlango wa rehema utakuwa umefunga. Ndipo wengi ambapo watakuja mlangoni. Wachungaji wa Kisabato, Waadventista wengi watakuja, wazee wa kanisa, wainjilisti waliojifanya kuhubiri lakini hawakutakaswa na ile kweli, watasimama mlangoni na kugonga. Yesu atawaambia, siwajui mtokako. Wakati huu ambapo Mungu anazidi kuita sauti yake, usikaze moyo wako kuwa mgumu. Fungua tu akili yako kupokea ukweli. Kumbuka ya kwamba tunaishi katika mwisho wa wakati. Tunakwenda katika pambano la mwisho, tunakwenda katika kufunga historia ya ulimwengu, tunakaribia kuingia katika mbingu. Lakini kumbuka, ukweli wengi hawaupendi na utazidi kupingwa mpaka mwisho kama Yesu alivyopingwa. Lakini kwa neema ya Mungu simamia na ukweli, kwa sababu wale ambao watasimama na ukweli ndio ambao Mungu atawasaidia, ndio ambao Mungu anawaita ni watoto wake, ndio ambao Mungu atakuwa pamoja nao kwenye wakati wa taabu. Watapita katika taabu, watapita katika dhoruba, lakini Yesu anasema atakuwa pamoja nao mpaka mwisho. Wale ambao watakataa kusimamia ukweli, watakataa kutunza maelekezo ya Mungu, hao Mungu hatakuwa na ulinzi wao. Kwa kadri ninavyoenda mbele, ulinzi wa Mungu utakuwa na wale ambao wanatunza neno la subira ya Kristo. Wale ambao wanaendelea kujali maokoto, wanaendelea kujali hela tu, muda utafika hata hela hazitakuwa na thamani. Ezekieli 7 mstari wa 19. Napomalizia fungu hili, Ezekieli 7 mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Wengi sasa hivi wanahangaika sana na hela, wanahangaika sana na hela, lakini katika kipindi cha taabu hela haitasaidia, dhahabu hazitasaidia, magari hayatasaidia, nyumba utaliona kama ni gereza lako mwenyewe uliojifungia, umelijenga kwa mamilioni, utaliona ni gereza. Katika Ezekieli 7:19 anasema watatupa fedha zao watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao, wala hawatajaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uongo wao.
Siku hiyo tunapokwenda mwisho, siku hiyo tunapokwenda kufunga historia ya ulimwengu, hautaweza kutumia hiyo hela yako leo. Wale wetu wanashikilia hela, hela haitakuwa na thamani. Leo hela unakuwa nayo, hata kazi ya Mungu unashindwa kufanya, unatumia hela zako kutumia starehe na nini, lakini muda utafika hela utaiona ndio kikwazo na utaitupa barabarani, na wengi watakimbia, watashindwa kupata uzima wa milele. Basi Mungu akubariki kwa somo hili ambalo umepata kulisikia, somo ambalo litazidi kutusogeza karibu na Yesu, somo ambalo litazidi kutuimarisha na kutuonyesha nini tunapatakiwa kufanya kwa ajili ya kuokolewa kwetu. Na mpendwa, ni muda wa kufanya maandalizi, muda wa kujiandaa kuishi mashambani, kuishi maeneo ambayo utajitegemea, kulima chakula chako mwenyewe, muda wa kutengeneza maji yako mwenyewe. Wale ambao watang'ang'ania kwenye miji, Mungu ataangamiza tu kama Sodoma. Hakuna ambaye ataachwa kama hatatii masharti ya Mungu. Basi tunapofunga somo hili, hebu tuombe. Baba yetu mwema, Baba wa mbinguni, asante kwa somo hili ambalo umetubariki kwa wakati huu tena. Tunakusihi Baba uzidi kutufunulia akili zetu, tusaidie, tupatie nguvu ya kuishi maelekezo yako, tusaidie kufanya yote tuwezayo kwa ajili ya kuokolewa kwetu. Lakini katika wakati ule wa taabu, tunaomba kama tukiwa waaminifu Baba, usitupite. Msikilizaji na mtazamaji wanapozidi kusikiliza somo hili Baba, uzidi kumsaidia. Ikiwa ni dhambi fulani ambayo anahitaji kuiacha, patie nguvu. Ikiwa anahitaji kutoka katika miji Baba, lakini hana chochote cha kufanya, Baba mshike mkono kama ulivyomshika Lutu. Tuhurumie sote ili tujiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tuandae kiakili, tuandae kimwili, tuandae kiroho kwa ajili ya uzima wa milele. Asante, na neema yako izidi kuwa pamoja nasi sote, kwani tumeomba kupitia jina la Kristo Yesu. Amen.